Haleluya! Nikiwa bado naendelea na safari kwa ajili ya Injili na kuokoa ulimwengu, swali ambalo nimetaka tujiulize na au ninajiuliza sasa, sijui tatizo ni ufahamu mdogo nilio nao, ni uwezo mdogo wa kufikiri nilio nao, lakini swali najiuliza na pia nataka kutoa ushauri, kwa sababu mimi siamini kwenye mmoja kupata madhara kwa namna yoyote, hata kama yeye alikosea. Siamini mmoja kupata madhara, siamini mmoja kufa, siamini kupigwa kwa mtu, kufungwa kwa mtu, kuumwa kwa mtu kama ni njia ya kujifurahi, mimi ndo nifurahi. Swali ninalojiuliza hapa ni serikali ya awamu ya sita, serikali ya awamu ya sita imemkana Mungu na kuwasaliti wananchi kwa vipande 30 vya fedha. Swali ninalojiuliza, serikali ya awamu ya sita ni kweli imemkana Mungu kabisa na kuwasaliti wananchi kwa vipande 30 vya fedha, au ni uelewa wangu uko chini? Kuna mambo sijayafahamu sawa sawa. Kuna mambo ambayo yanakwenda, sijajua utaalamu umeongezeka sana kwa sisi ambao hatujasoma hatuyajui kihivyo. Hili ni swali, sina maana ya kwamba ndivyo ilivyo, ni swali sababu kuna habari ambayo nilisikia jana kidogo nikaona inatia moyo, inafanya hata swali langu lisiwe kubwa sana kwamba wamemkana Mungu kabisa ama wamewasaliti wananchi kwa vipande 30 vya fedha. Nilipoona tukio fulani jana nikaona hapana, hapana, ni libaki kuwa swali la kujiuliza. Inawezekana ni uelewa wangu ni mdogo. Nianze kwa kumkana Mungu ama kukana uwepo wa Mungu, kukana uwepo wa Mungu. Sijajua, lakini ni awamu ya kwanza ambayo tangu serikali ya kwanza hii ni serikali ambayo kutamka neno tumtangulize Mungu, tumwombe Mungu, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, assalamu alaikum. Yani kusikia tumtangulize Mungu, Bwana Yesu asifiwe, hizo salamu sasa zimekuwa adimu. Unajua Jamhuri ya Muungano imeumbwa na hiyo ni kitu ambacho tunahitaji kweli kujihamasisha, kazi iendelee, lakini kusalimiana ama kwenye utata wowote, nahisi ni busara. Sidhani kama sisi awamu ya sita tutakuwa na hekima kubwa sana na akili kubwa sana kiasi kwamba salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo inaweza ikachukua nafasi ya salamu ya kusifu Mungu, kupongeza, kushukuru Mungu mapema kabisa. Ni kweli ziko lugha za nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tumezoea kusalimiana kwa kutakiana amani kwanza, salamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Kristo Yesu. Maana yake ni kwamba ndiye tuanzie kumsifu aliyesababisha tukawa hai, kabla hatujasema Mheshimiwa Waziri, kabla hatujasema Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla hatujapongeza utendaji mzuri wa kazi na kuleta maendeleo kwa jamii yetu, jadi yetu, tamaduni yetu, kawaida yetu, tulikuwa tunaamini ni Mungu aliyetufanya tuwe hai Tuwe wazima, na kama kuna jambo tumelitekeleza tulitekeleze kwa uzuri hivyo. Sasa moja lugha ambayo tumeimisi lugha tumtangulize Mungu. Hapo ndipo swali nimejiuliza, serikali hii imemkana Mungu? Imemkana Mungu? Hii haiamini kuhusu Mungu? Hii ni serikali ambayo ni vigumu sana kusikia tumwombe Mungu. Pana tatizo hili, tumwombe Mungu. Kidogo nimesikia mtuombee, tuombeeni, kazi ni ngumu. Kama tutaombea kazi, tutawaombea watawala, tutawaombea watendaji serikalini. Maombi hayo hatuwezi tukayaomba kwenye majanga, hatuwezi tukayaomba kwenye majanga, lakini kigugumizi juu ya kutaja Mungu, tumtangulize Mungu, tumwombe Mungu. Hicho kigugumizi kidogo napata shida. Ni swali tu najiuliza, ni swali tu najiuliza. Kwa hiyo mtanisaidia tu, shida iko wapi? Na nisingetamani mtoe komenti zenu kwa matusi, hata kama kuna kitu mmeudhika juu ya serikali hii au serikali iliyopita au zilizopita, basi usitukane, toa tu jibu lako, toa jibu lako, usianze kutukana matusi, kwa sababu sijaja kuleta mjadala unaoudhi. Nataka tujenge. Lakini nije kwenye jambo la pili. Serikali hii imewasaliti wananchi kwa vipande 32 vya fedha. Imewasaliti wananchi kwa vipande 32 vya fedha. Mahali ninajiuliza ni ubabe, ni ubabe wa kuelezea mambo na kuendesha mambo. Sasa ni kama hakuna mwananchi aliye na uwezo wa kuchangia chochote kinyume cha mtazamo wa serikali. Kuchangia chochote kinyume na mtazamo wa serikali ni upotoshaji. Lakini kabla sijaenda huko kwenye upotoshaji, nijikite kidogo, nibaki ili eneo kwanza hapa, baki kidogo kwenye ili eneo la jinsi ya kuendesha mambo ambayo unaona tu baadaye hata mwingine anakuambia kama mafuta yamepanda, kama mafuta yamepanda, hamia Burundi, nenda ambako hayajapanda. Yaani hii naposema serikali namaanisha serikali pamoja na bunge. Unaona wabunge hakuna aliye na uwezo wa kuzungumza waziwazi kukosoa. Yaani hata wakati wa Magufuli kulikuwa na bunge, unaona walikuwa wakikosoa mwenendo, na hata watu ndani ya Chama cha Mapinduzi walikuwa wakikosoa mwenendo wa Magufuli. Lakini hii serikali ya awamu ya sita inaonekana yenyewe ni untouchable, haiwezi kukosolewa kwa namna yoyote, kwa sababu ingekuwa inaweza kukosolewa tungeona mtu anaweza akakosoa hususan walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenyewe, lakini hata walio upinzani ni upinzani sasa wanasifia. Naona mpaka Mbowe kawekwa ndani, huoni hata hatua wakichukua kubwa sana. Nasema huenda hii serikali ni makini sana, huenda ni makini sana, kila hatua inazochukua ni sahihi sana. Na mimi binafsi sipendelei adhabu kama njia ya kutatua mambo, na napendelea mjadala na watu kuacha uovu kama ni njia ya kutatua mambo. Sipendelei visasi na kukomoana. Kwa hiyo mimi sishabiki kufungwa kwa Mbowe, sishabiki, yani akina Mbowe ndio hao wanaotetea chanjo hiyo lazima, ndio wanaotetea mipango yote ya ushoga, Shoga ni faraga, lakini mi bado siamini kwamba lazima waadhibiwe ndipo nchi itatulia. Mi naamini tujadiliane, tutoane uovu kwenye mioyo. Sasa hili la hili linanisumbua kidogo, la tu kupandisha kodi ya miamala. Unaona spika lao moja, wabunge lao moja, waziri anasema hakuna maendeleo yasiyo na maumivu, kodi ndizo zinajenga nchi. Unajua shida sio kulipa kodi, shida sio gharama ya kodi, shida sio maendeleo. Shida hata ukiwa ni mtoto, hata ukiwa ni mtoto ni familia. Mzazi anataka kufanya maendeleo kwa kutumia pesa tu ambazo wanapata watoto, za kwake akipata zote anaenda pengine kunywea pombe, za kwake akipata anakwenda kulewa, anakwenda kuhonga wanawake, haitumiki hata mia. Sisi tuliozaliwa na wazazi wale wa zamani, basi unakuta yeye anakuja kula tu, watoto mkifuga kuku hapo nyumbani ndo mtanunulia simenti mjengee watoto, mkifanya kibarua huko mkaja nyendo, lakini pesa zake zote yeye ni za kwenda kuhonga pengine wamama wengine vilabuni, ni za kwenda kunywea pombe tu, ni za kuendea tu kwenye starehe tu. Anasema tunafanya maendeleo. Hiyo kwa kweli ni maendeleo ambayo ni shida kidogo. Maendeleo ya aina hiyo ni shida kidogo, ni shida kidogo. Tunafanya maendeleo, unaona posho, mishahara ya wabunge haiguswi, na wakati ambapo kabisa tu naamini atakapotokea mbunge mzalendo, bunge la wazalendo, cha kwanza watakachogusa, watagusa ukubwa wa mshahara, watagusa na wingi wa posho kwenye maeneo kadha wa kadha ya utendaji serikalini litakapokuja kutokea, kwa sababu haya hizo posho sasa tungesikia zikiwekewa kodi kubwa ili zisaidie kujenga nchi, zisaidie kujenga mabarabara, zisaidie kuendeleza nchi, lakini hatuoni hiyo, hatuoni hiyo, hatuoni hiyo. Tunaambiwa tunafanya maendeleo. Tuna wasomi wanatetea, hususan wale kwenye system ya serikali, wanasema tunafanya maendeleo, lakini tuna bahari, tuna ziwa, tuna madini, tuna mbuga za wanyama, tuna vyanzo vingi vya mapato, makaa ya mawe na vitu, yani vitu kadha wa kadha. Kweli hatuwezi kutumia hivyo kujengea barabara mpaka hii mali tuichume huku chini, tuchume kwa watu wa kula kulala. Najaribu kujiuliza, serikali imewasaliti wananchi kwa vipande 30 vya fedha. Kwa nini hakuna kuongea mwananchi ushauri wowote? Ni upotoshaji, ni uchochezi. Mimi nasema turudi tuzungumze, turudi tuyajenge. Duniani ni wapitaji. Watu walio na pole ya kweli na maumivu ya kweli ni watu walio chini, ni wanyonge wa Magufuli. Tukifuatilia vizuri kwenye mitandao, tukifuatilia vizuri kwenye hali ya kawaida, ni viongozi wa serikali tu waliopewa nafasi fulani ndio wanaoona uzuri wa kila hatua inayochukuliwa, uzuri wa hatua inayochukuliwa. Ni kweli serikali, wananchi pamoja na wingi wao hawana uwezo wa kuwafanya chochote. Nyie wachache mna uwezo wa kuwafanya chochote wananchi, lakini kama mjumbe wa Mungu, mtu wa Mungu, mimi nasema Mungu yuko, mhukumu wa mwisho yuko, hakimu wa mwisho yuko. Akiba ya kweli ni wema kwa watu.
Ni wema kwa watu. Mimi nachojua kwamba zama zitapita, utakumbukwa kwa lipi? Yaani kitendo cha kwamba walioko kwenye serikali ya awamu hii ndio peke yake walio na akili ya kujua mambo peke yake. Ni kweli nimesikia mnafanyia mchakato wa kutoa hizi tozo za miamala, na mkifanya hivyo kwa kweli mtakuwa mmefanya jambo jema. Lakini kwa nini tunafika huku? Kwa nini tunafika? Kwa nini wazo kabisa la kujenga na kufanya maendeleo, kwa nini wazo la kwanza linakuja ni kuumiza walio chini? Kwa nini wazo liwe kuumiza walio chini? Kwa nini tusitumie rasilimali zilizopo kwenye nchi? Mbona kuna nchi zilikuwa na mafuta tu kama Libya, kuna nchi za Uarabuni, falme za Kiarabu zina mafuta tu na gesi, na ukiviangalia sisi rasilimali tulizo nazo zinaweza zikazalisha mali kubwa. Wasomi wetu wanafanya nini? Kwa nini tusirudi kuangalia wasomi wetu wasababishe maendeleo, watokeze maendeleo, watokeze maendeleo kwa rasilimali zilizopo? Kwa nini tunafika huku? Hata kama mtafanyia kazi tozo za miamala, hata kama mtakuja wakati fulani, kwa sababu kwenye mafuta huku ndo hamjagusa, kwa sababu inagusa watu wachache, wachache wataenda kuumiza wengi. Inagusa wenye magari wachache, ambao kiujumla mwenye magari hapa hana hasara hapa katikati. Mwenye hasara ni mlaji wa mwisho atakayesafirishiwa bidhaa, atakayesafirishiwa chakula. Lakini huyu mwenye gari hapa hana hasara hapa katikati, hana hasara. Kwa nini? Kwa nini maamuzi ya serikali yasitokane na wananchi? Kwa nini nchi tusijenge pamoja? Hilo ndo swali najiuliza. Kwa nini nchi tusijenge pamoja? Mbona mimi nahisi hata ambao hatuko serikalini, hata ambao hatujasoma, ambao wako hawako serikalini au hawajasoma, mbona nahisi ni kama wote tuna akili? Kwa sababu mimi nachojua akili sio kuwa kiongozi, akili sio kufaulu masomo, akili sio kuwa na cheti kizuri. Akili ni unafanya nini katika jamii inayokuzunguka, kuyahendo maisha yako na kuiondolea kero na masumbufu na mahangaiko. Akili unaitumiaje kutatua changamoto na kero za maisha yako na maisha ya wanaokuzunguka? Unalala kwenye mazingira gani? Unakula chakula cha aina gani? Hiyo ndio akili. Mi naishi kuwa kiongozi sio maana ya kuwa na akili kubwa. Kwa nini tusijenge nchi pamoja? Kwa viongozi wetu, sisi wengine tunafahamu kwa akili ndogo tulizo nazo na upeo mdogo tulionao, viongozi wetu najua tu kabisa, na wao hata dhamira zinawasuta na sura zinaonekana. Kupongeza kila kitu, kuna vitu vinaonekana tu kabisa pale wanachopongeza ni chakula chao na cheo chao. Ingawa mimi nawaonya viongozi, kuna maisha baada ya cheo chako, kuna maisha baada ya kuishi hapa duniani, kuna maisha baada ya kuishi hapa duniani. Tengeneza maisha ambayo utakumbukwa, utaheshimika, hata kama baadaye utaanza kutukanwa kwamba ulikuwa na cheti milembe, lakini watakuweko wanyonge, watakuweko idadi kubwa ya watu. Mimi naambia fanyeni mnaloweza kufanya, lakini kilio cha watu, kuna kilio cha watu. Hawa watu hawajapangwa, hawa mitandaoni, hawajapangwa kwenye jamii huko mitaani, hawajapangwa hawa, hawajapangwa. Serikali ni dola, ni watu mlio na nguvu kubwa. Otherwise hawa watu mungeweza kuwapindua wote wakawataja vema, lakini yale maneno yanayotajwa kwenye mitandao, watu wamevunjika moyo, wamekata tamaa. Mimi nadhani serikali, bunge, turudi tukae mezani, turudi tushirikishe, tuchukue haya, tukisema tushirikishe maana yake tukae vikao tugawane posho. Hapana, tuchukue maoni Kilio, malalamiko, maumivu ya watu. Tuendeshe nchi. Nchi tuendeshe hali halisi ya watu wanaishi, twende wapi? Sidhani kama Magufuli alitupeleka mbali sana, alituharibu sana. Najua kitaalamu ni kama alituumiza, lakini ni kama wengi walifurahi, na hata serikalini wengi walifurahi. Hata hii furaha iliyopo chache hii serikalini inaweza isidumu sana, isidumu sana, isidumu sana. Nasema mtu wa Mungu, nasema kwa uwezo wa Mungu, nasema kwa uwezo wa Mungu. Sijajua nimeongea pengine maneno makali, lakini bado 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 najua yako kwa ajili ya kujenga. Njoni tusemezane, haya mambo mengine yasimame. Kama hii corona ni wa viongozi mlioko serikalini tu, ni viongozi mlioko serikalini tu ndo mnaona peke, ndo mnaona ugonjwa peke yenu, peke yenu. Njoni tusemezane, tunapita, tutapita, tutapita hapa, tutapita, hii zama itapita. Can you imagine haya mambo yashindikane, yashindikane. Najua hesabu iliyopigwa ni kali. Sasa yashindikane, yashindikane, yasizae hayo matunda yaliyokusudiwa. Tutapita, hii zama itapita. Twendeni wote tuwe radhi kufa kwa ajili ya kuokoa maisha yetu, kwa sababu kwa chanjo na maelezo yalivyo, kuvaa barakoa na hali ilivyo. Niko barabarani humu, nilikuwa nakutana na maaskari wamevaa barakoa, nasema tunashindwa kupumua, tufanyeje? Tunashindwa, tutaua watu, tutaua watu, tutaua watu, tutaua watu kwa vitu ambavyo nadhani Magufuli alipopinga awamu ya kwanza ile alionekana mbaya, lakini baada ya miezi mitatu minne alionekana shujaa. Kwa nini tusiende kwa namna ambazo hata mi nasema tujadiliane, tujadiliane. Si kuwa kiongozi serikalini una akili peke yako. Tujadiliane, njoni tujadiliane, ama endesheni mambo, endesheni mambo kwa kuchukua, kwa kutumia hali za watu, halisia wa watu. Hii zama itapita, hiki kizazi kitapita, haya mazingira tutapita. Utakuwaje? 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 Utakuwaje hapa duniani? Utakuwaje ukija kufa? Si kana kwamba ukiwa kiongozi serikalini na ukaunga jitihada za wazungu mkono, kila wanachotaka wazungu haufi. Utakufa. Utakuwa mgeni wa nani? Na wasi kama mtu wa Mungu, na wasi kama sauti ya Mungu. Bila shaka nimeongea kwa upole, bila shaka nimeongea kwa kujenga, hata kama ndani yake kuna maneno yanaweza kakuudhi. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwani Bwana yuaja. Maranatha.